Mke wako.
Jamani, yaani miezi 7 unakaa na mtu ndani hata mia hakupi. Kweli? Sasa mdogo wangu, kwani siku zote usiniambie?
Dada, mimi kosa sio langu, kosa la baba. Yaani kila kiwaambia nivumilie, anakaa kimya. Kila kiwaambia nivumilie, anakaa kimya. Yaani nimewachoka na humu leo anahama. Leo humu anaondoka. Tushawachoka sisi.
Yaani baba miezi 7. Angalia babangu mwenyewe hali yako jinsi ilivyo, eh? Unashindwa kuvaa hata shati zuri. Unaacha tu watu wanakaa kaa bure huko. Hata shilingi 100 hawakupi.
Sasa wanangu, imekuwa vizuri mmekuja na haya wenyewe mmeyaona. Sasa kwa kuwa huyu bwana maisha anayoishi hapa na mimi nayaona ni kwamba mtu wenyewe hana kazi, hana shughuli yoyote ya kufanya. Sasa haya, niambie hiyo kodi atanilipa na nini?
Alafu babangu wewe una huruma sana. Yaani miezi 7 mtu unakaa hata hela hakupi. Alafu bado anakuja na kujibu jeuri. Sasa mimi mwanao nimekuja kwa ajili hiyo. Yaani huu mguu nimekuja kwa ajili yao. Na alafu toka tumewaita mpaka sasa umeona wako wapi?
Na sio jeuri tu, mpaka kula dada ninavyokuambia, nipike mimi, wanaanza kujisogeza. Bwana ajipitisha huku, bibi anajipitisha huku ili wale. Yaani tuwalishe. Wakae katika nyumba bure. Kipindi baba atafuta matofali alikuwa wapi? Hapa leo anahama. Kupe mbuzi anakula majani, wanaondoka leo. Ndo dharau zenyewe.
Ndio muyaone nyewe wenyewe sasa. Kusema oh baba si anawachekea nini? Jeuri. Kama wewe mwanaume ukimwambia kapitia huku, katokea huku, katokea huku, anarudi usiku, meshalala, yeye ndiye anafunguliwa na mkewe, anaingia ndani.
Na tangu walivyoitwa watu wenyewe mpaka sasa unaona?
Si ndo dharau zenyewe hizo dada.
Eh?
Mimi nakwambia hao wanazingua.
Jamani, tunaomba hela ya baba yetu. Baba yetu hana maisha mazuri hapo, atashinda hata kushinda hata kuvaa shati zuri. Nyinyi mnakaa bure bure. Ondokeni tuingize mpangaji mwingine. Hamna pesa hapa leo, mnahama, mnaondoka nyinyi na nguo zenu tu.
Dada, hebu kuwa mpole tafadhali. Mbona kuwa mkali kama pilipili? Eh? Haya ni mambo ya kawaida tu, tunaweza tukakaa tukazungumza na tukaelewana.
Yaani humu ndani mnahama. Babangu hana hata maisha mazuri, anashindwa hata kuvaa shati zuri. Hela mnakaa nazo nyinyi. Wapangaji hapo kibao. Hameni tuingize mpangaji mwingine, sawa? Tunachotaka hapa ni hela. Hakuna hela mnaondoka nyinyi na nguo zenu.
Munahama hapa. Hapa munahama kupe. Munahama, tumewachoka. Tena tumewachoka. Muondoke. Katafuteni nyumba sehemu nyingine.
Lakini dadangu, wewe mwenyewe unafahamu kabisa sasa hivi maisha yetu ni magumu. Mimi sina kazi yoyote, sina kibarua, sasa nitawezaje kulipa hiyo pesa? Basi samahani, naomba tu nipeni japo mwezi mmoja niwatafutie pesa yenu nawalipa.
Eti mwezi mmoja na ile 7 ya nyuma ni miezi 8. Hivi unajielewa wewe? Unajielewa? Nisikize nikwambie. Yaani kabla mambo hayajakuwa mengi, tunataka hela ubaoni hapa. Hauna hela kaka, tunaomba uondoke.
Leo hii nataka unipe changu. Nihesabie hela yangu yote unanipa. La huna hiyo hela, basi kusanya vitu vyako vyote wewe na mkeo muondoke. Sitaki kuwaona tena hapa.
Hii nyumba tungekuwa tunafuga watu humu, nadhani mtaani pote hapa kila mtu asingejenga. Wewe, sisi hapa tufuge watoto yatima. Beba vilago vyako ondoka. Si hauna kodi na humo ndani kitoki kitu hata kimoja. Bebeni matambara yenu.
Wewe, tunaacha nini? Tunaacha nini? Eh?
Tunamaanisha hivi, kama hamna pesa mnaondoka nyinyi na nguo zenu, vitu vinabaki ndani. Sawa eh?
Hapa hatuachi kitu. Na hela yenu tunawalipa na hapa tunahama leo.
Kumbe mama hela unayo. Eh? Kwa nini usinipe muda wote huo? Mpaka watoto wangu wanakuja wanaweka wanajaza watu mtaani hapa, kumbe na hela unayo. Mimi ninachotaka sasa hela niione hapa.
Hela yenu tunawalipa jioni.
Jioni tunataka sasa hivi ya mwezi mnaondoka sasa hivi. Jua kali, mbuzi anakula majani. Jioni
Tunaondoka na vitu vyetu tunaachia nani?
Basi.
wewe toa hela hiyo bwana yeye. Tushachoka sisi.
Na usafiri
Tunawalipa
Walisha tuwalishe.
wa kuondoka mimi nitauita mimi kwa hela yangu.
Nyumba yetu mkae bure, inge nyumba ingekuwa bure tungekuwa tulea watoto yatima.
Hebu nendeni kwanza.
Kwendeni zenu. Alafu baba anawachekea hawa.
Msichana kijeuri hichi.
Sasa kuwachekea vipi mwanangu? Na leo mimi nishatoa hilo agizo kwamba waondoke. Na mwenyewe umesikia kuwachekea. Sasa watu kama hawa mimi ningefanya. Huyu mwanamke moto kama ulivyomwona. Wewe ulitaka nipige mimi.
Baba, baba, baba tulia.
Humu ndani leo hawalali.
Nimekuja kwa ajili hiyo. Kama moto mimi maji. Hapa leo kitaeleweka. Nadhani tumemaliza.
Wangu, unajua kuna kitu kimoja sijakielewa kutoka kwako. Wale watu unawafahamu ni wakorofi sana, ni watata kupita maelezo. Alafu pale umejilimiti kabisa mbele yao kwamba hii pesa utawalipa. Sasa mimi ndo nashindwa kuelewa mke wangu, utawalipa lipa vipi? Hiyo pesa utatoa wapi wewe?
Huo ukorofi wao ndio umenifanya niropoke mimi pale kwamba nitawalipa. Mume wangu, wewe usichokijua ni kwamba sisi wanawake tuna umoja wetu sana na tunashirikiana vizuri, hasa pale mmoja anapopata matatizo. Mimi nina rafiki yangu huyo, nitaenda kumwelezea hili tatizo na uhakika atanisaidia, na nitarudi nitakuja kulimaliza hili gumzo.
Unajua kama ikishindikana ili swala, basi watatuaibisha wale. Unajua akili zao hazipo sawa kabisa, mwenyewe umewaona pale. Una uhakika rafiki yako atatusaidia kweli?
Ah, mume wangu na wasiwasi wewe jamani. Hebu punguza wasiwasi basi. Niamini, na uhakika kabisa shoga yangu atanipa hizo pesa. Hii mizengo hii inaopiga kelele tutaituliza. Ila naomba nikuombe kitu mume wangu. Naomba utoke hapa uende huko mtaani ukahangaike kutafuta chumba, ili mimi nikirudi na hizo pesa tukishalipa tujue pa kuhamishia vitu vyetu.
Sawa mke wangu, mimi nimekuelewa vizuri. Sasa hatuna muda wa kupoteza, kwa sababu hapa tumeachiwa muda mchache sana tufanikishe kuwalipa deni lao na sisi tuondoke. Hatuna muda, twende.
Hivi mbona ubadiliki? Yaani kila siku mimi nakwambia neno moja tu, lakini hutaki kunisikia hata kidogo.
Ndekai, mimi nina kitu kimoja tu kilichonileta hapa, nahitaji unisaidie. Huko nilikotoka nyumbani nina shida.
Tatizo lako ndio liko hapo. Yaani wewe una shida leo unataka mimi nikusaidie. Mimi ni mara ngapi nakwambia shida yangu shida kunitekelezea?
Si jamani Ndekai, si unisikilize kwanza. Mimi hapa nilipo kule tunadaiwa kodi. Naomba unisaidie nikatatue lile tatizo.
Yaani mimi nikulipie kodi. Yaani mimi nitoe hela yangu nimpe mwanamume mwenzangu nimlipie chumba, alafu usiku mnafanya nini?
Pole sana kwa msongo wa mawazo ulionao, ambao bila shaka unatokana na matatizo makubwa yaliyokuandama.
Ina maana ninapotoa hela unapoenda kulipa kodi, si maana yake nimekupa hela wewe na mume wako?
Kwani hapa amekuja mume wangu, si nimekuja mimi jamani.
Hata kama wewe kama una shida hela wewe, niambie mimi na shida na hela. Na mimi nimeshakwambia pesa sio shida. Shida ipo kwako. Tuende, ukinipa mimi nakupa hela.
Kwa hiyo huwezi kunisaidia mpaka tufanye hivyo? Sawa, lakini naomba uniahidi kwamba tukienda huko tutatumia kinga.
Hilo haina shida, kama umekubali tutatumia. Ingia kwenye gari.
Ni kweli nina msongo mkubwa sana wa mawazo katika kichwa changu na nina matatizo kweli, lakini wewe umejua vipi kama mimi nina matatizo ikiwa unifahamu wala wewe sikufahamu?
Muonekano wako, uongeaji wako na hata utembeaji wako vinadhihirisha wazi kabisa kwamba una matatizo. Kikawaida katika hii dunia, mtu yeyote unayekutana naye, Mungu ana sababu maalum za kuruhusu ukutane naye. Na leo umekutana na mimi, nipo kwa ajili ya kukusaidia. Najua unadaiwa kodi.
Ni kweli nadaiwa kodi, na hata hapo ambapo nadaiwa kodi nimeshafukuzwa, lakini kila kitu changu kitazuiliwa pale mpaka nitakapopeleka pesa, na inapaswa nihame tena. Kwa sina pa kuishi, sina pa kwenda, sina cha kufanya, na ndio maana leo tu natangatanga barabarani, sijui nini nifanye. Kiukweli nimevurugwa na nimepagawa sana, nina msongo mkubwa sana wa mawazo na sijui nini cha kufanya.
Pole sana. Lakini matatizo ni sehemu ya maisha. Hupasi kuyakimbia wala kukata tamaa. Mimi nitakusaidia nyumba ya kuishi.
Ah? Yaani mimi unipatie wewe nyumba?
Umeoa?
Mke. Mke nimeoa. Nimeoa mimi na mke wangu nyumbani, nimeoa.
Sawa. Mimi nitakupatia nyumba ya kuishi wewe pamoja na mke wako. Na nyumba hii itakuwa ni bure kabisa. Kwa hiyo jitahidi upokee ofa yangu.
Asante sana kaka kwa msaada wako. Hakika nilikuwa kwenye dimbwi zito sana ambao nilikuwa sijui natoka vipi. Kwa wewe nahisi kama malaika ambao umeshushwa katika maisha yangu ili uje unisaidie. Mungu akubariki. Nipo tayari kupokea msaada wako.
Kamwe usifanye maamuzi yatokanayo na njaa, maana ukishiba utajuta sana. Sawa, twende nikupeleke ukaione nyumba yenyewe.
Kijana, nimekuonya mara ngapi hutaki kusikia? Huyu ni mke wa mtu. Eh? Kwa nini usiachane naye? Kwa nini unaendelea kumfatafata? Eh? Unataka kumharibia ndoa yake? Zuu ni mpwa wangu, achana naye. Ni mke wa mtu.
Father, sikiliza. Unajua kwanza kaa chini na mpoa ndo uongee naye. Hakuna hata siku moja ulionikuta na mpoa kwenye mazingira ambayo yako hatarishi. Ushakunikuta nyumbani kwake? Kwa hiyo yeye anapokuja anakuwa na shida zake. Na kama umemwozesha unasema yule mke wa mtu, huyo mume hawezi kumhudumia, ana shida nyingi ambazo anahitaji sisi tumsaidie. Ila mimi pesa yangu hawezi kuipata hivi hivi. Akitaka kula na kuliwa. Kwa hiyo mimi hela yangu naitolea jasho, na hela lazima aitolee jasho.
Sawa, litakupata au kupata. Wewe chezea wake za watu tu.
Usinitishe babu, uandisha mimi kurogwa. Mimi mwenyewe naamua kurogwa kwanza. Nasikia tu watu wanarogwa.
Sikulogi mimi sikulogi. Wewe chezea wake za watu tu. Wewe si unajifanya mjanja? Chezea wake za watu.
Sogea kwenda kuvunja miguu saa hizi.
Karibu sana.
Asante, asante kiongozi. Asante.
Jisikie huru, uwe na amani. Hii ni nyumba yako kuanzia sasa. Na kuhusiana na haya mazingira, usiwe na wasiwasi. Mtafanya usafi. Kwa sababu nyumba yoyote ile kama hakuna mtu anaishi ndani haiwezi kupendeza.
Mimi kwanza niseme asante sana kiongozi, kwa sababu kwenye dunia ni watu wachache sana ambao wanaweza kufanya wema ambao umeufanya wewe. Kwa hiyo nitakuwa mchoyo wa fadhila nisiposema nashukuru. Na kuhusu usafi wala usijali, mimi nitafanya usafi, mazingira yote yatakuwa safi kabisa.
Hii ndiyo funguo ya nyumba hii. Kuanzia sasa hii ni nyumba yako rasmi. Unatakiwa uhamie leo na utaishi hapa ndani ya siku 7. Baada ya hapo nitakupatia zawadi ya nyumba nyingine nzuri na kubwa zaidi ya hii, ila iko pembeni ya mji kidogo.
Asante sana kaka, Mungu akubariki.
One more. Nyumba hii nilikabidhiwa na marehemu baba yangu. Baba yangu alikuwa ni mtu ambaye alipenda sana watu, hasa wanandoa. Alipenda kuwapatia zawadi mbalimbali watu waliopendana. Kwa hiyo na mimi nimekukabidhi wewe kwa sababu uliniambia umeoa. Kwa hiyo ili niweze kufuata matakwa ya mwenye nyumba, lazima nikukabidhi nyumba hii kwa sababu umeoa. Hivyo basi, unatakiwa usiku wa leo, mara baada ya kuingia ndani ya nyumba hii, unatakiwa ukutane na mkeo kimwili kabla ya jua kuchomoza. Hii ikiwa kwa ajili ya kutimiza matakwa, lakini pia itakujengea baraka katika familia yako ndani ya nyumba hii.
Yaani nashindwa kukuelewa. Mimi nikutane kimwili na mke wangu leo, tena ni lazima.
Si mkeo, hii sio lazima, ni utaratibu, kwa sababu kila sehemu ina utaratibu wake. Lakini nimesema tunafanya hivyo kwa ajili ya kumridhisha na kumfurahisha mwenye nyumba. Kumbuka, ni leo